Baby, yes, I have to go kwa sababu ni kazi. Baby, nimekuambia kwamba project ambayo ninayo sasa hivi haizidi miezi 6.
6 months is a long time. How can I stay here peke yangu again?
Naomba uvumilie.
Sita is a lot. Imagine umekuja mwaka mzima sijakuona, umekuja umekaa just one day. One day. And now you're going.
I have to.
Don't go.
Let me go.
But why? You only stayed for one day. Don't go.
Please, baby, let me go.
Don't go.
Please.
Don't leave.
Baby. Go ahead. Go ahead. Go ahead. Bye.
Ane.
Hello, Robbie.
Kidogo maji nilikuwa nataka niende katoe taarifa polisi. Sababu huonekani na simu kwenye simu hupatikani.
Naomba kuonana na wewe leo.
Ah no, sasa hivi kuna sehemu nataka nielekee mara moja.
Yeah, I need to see you. I want to talk to you.
Haya basi, baada ya mizunguko yangu hii alafu nitakuja kwako. Nitajitahidi tuonane leo.
Sawa basi, ukimaliza hizo kazi zako just try and come by. Oh.
Wow.
Yeah.
Asante.
Karibu. Da, afadhali umekuja manake I need your advice on something.
Wow.
Kuna jambo linanitatiza nikasema labda ni kuombe ushauri. Unaweza ukanisaidia 'cause Yaani mwenyewe ni kama mbumbumbu tu. I don't know what to do.
Kwanza kabisa mimi nashukuru kwa kuweza kunikaribisha nyumbani kwako. Pili nashukuru kwa kuweza kunichagua niwe mmoja wa washauri wako. Na tatu, natumaini kwamba nami utanishauri katika jambo linalonitatiza katika maisha yangu.
Sure.
Hmm?
Kabisa.
Yep.
Well, naona ili kuokoa muda ningeenda tu straight to the point. Mi hapa nina mchumba.
Una mchumba?
Ndiyo, nina mchumba, lakini anafanya kazi mkoani na mimi niko hapa, na yaani mahusiano yetu yanakuwa kwenye simu zaidi. We only talk on the phone and that's it. Kwa mwaka mzima amekuja mara moja tu na anataka kukaa for 5 days. Lakini amekaa, amekuja jana, ameondoka asubuhi hii. Na wakati sijamuona mwaka mzima. So I'm confused. Should I still wait for him? Au do I move on? I don't know. Kwani wewe uko na ushauri gani labda? I'm sorry.
No. It's okay.
I didn't mean to. I hope you don't take it the wrong way.
No, it's okay.
Are you sure?
I'm okay.
What is it?
I know. You know, I wish ungekuwa wangu.
Well, guess what? I am all yours.
Kweli.
Kweli kabisa. I'm all yours from now on.
Can you be mine?
Like, siku ya leo ni ya tofauti kabisa. Yaani from here I feel like nitaanza a new chapter in my life.
Wow. Na kwa nini unasema hivyo? Kwani kuna nini huko nyuma?
Sikufiche Robbie. Nadhani huko nyuma nilikuwa sijapata chaguo sahihi kwangu. But with you I feel like kila kitu yani tunaendana in every way. Mpaka I'm surprised. It's like you're meant just for me.
Wow. Kwa hiyo unahisi ukiwa na mimi utanichoka haraka?
Nikuchoke wewe tena. Yaani mwanamke atakaye kuchoka wewe mimi simuelewi, atakuwa yuko serious.
No, useme mwanamke yote. I'm yours. Kwa hiyo niko na wewe peke.
Penzi yangu kwa mistari, where do you get that?
Sasa mimi nataka nitajitahidi sana kila siku kuwa mbunifu kusudi usinichoke, uendelee kuniona mpya. Eh?
Basi na mimi hapa ni kama mtumwa wa penzi lako. Anything you say, I'm just nitafuata tu. I'm your slave.
Wewe ni mtumwa, mimi ni mtumishi wako.
Una maneno.
Hmm?
Robbie,
Mm.
I need to start getting to know you better. Nahisi kama naanza kupata ndoto kwako. And I want to start something very serious with you. If that's okay with you, lakini.
Mm. Okay. Be my guest. Mm.
There are so many things nataka kujua about you. Slowly, slowly, and then we'll take it from there. If that's okay with you.
No, I'm okay.
Okay?
Yeah.
That's really good to know.
Wow.
Rob, unanishtua. Utaniua mwenzako.
Sira, mbona unakaa peke yako utaumwa?
Ah, siwezi kuumwa nikiwa na wewe.
Kweli?
Aha.
Eh? Ulikuwa unawaza nini hapa? Mbona unakaa peke yako?
Nilikuwa niko tu.
Mm.
Nafikia sijui twende supermarket. Si unajua Sunday is boring, it's slow.
Mm.
So I thought maybe tungeenda ili kubadilisha tu mandhari kidogo. What do you think?
Supermarket.
Yeah, it's Sunday, it's boring, it's slow. Why don't we do something?
Fine. Fine.
Okay, basi sijui ni change au...
No, mbona unakuwa fine?
Okay, basi I'll just go get my bag alafu twende.
Ukienda kujiandaa na mimi naenda kujiandaa.
Chukua tu pochi.
No, wait a moment.
What's up?
Ah, mimi sijisikii kama vile kutoka vile. Naona kama vile kwa nini tusikae hapa tu baby.
But baby,
Kwa sababu kila kitu kipo. Kwani tuende supermarket?
supermarket kwani kutoka kutoka.
Eh?
It's just a change of weather basi. We just go tunatembea tembea, we do some shopping. After tukirudi na drop home and then you come back here. Kesho siku ya kazi wote tunakuwa fresh. What do you think?
No.
So kama tunatoka sisi tuenda wapi? You don't even need to dress up for it.
Eh. But why usilale nyumbani? Then tomorrow to drop me.
Tuende the whole day?
Yeah. Even hata kesho tunaenda kudrop nyumbani kesho.
Panaboa.
Ah, sio kirahisi hivi. You'll have to convince me.
I'm trying to convince you, sweetheart.
Try better.
Eh?
Try better.
Yeah, I'm trying, baby, please, I beg you in the name of God, please think yet even today.
So, honey, when is the big day?
Mimi sijui, labda nikuulize wewe kwa sababu kuna vitu ambavyo nahitaji kuvijua kutoka kwako. Nini hatima ya mchumba wako?
Kusema kweli kwa sasa hivi sijui naishi kwenye dunia gani ya maamuzi. I'm really confused. I don't know what to decide.
Baby, mwanamke siku zote lazima awe na msimamo juu ya kile anachokipenda. Sasa kama ukisema hivyo, ina maana wewe hauna msimamo sasa.
Kwa hiyo unaona kama nakudanganya, Robi.
No. Kwani bado yuko akilini mwako?
Hayupo. Ningekuwa naye, ningekuwa bado nampenda mimi singekuwa na wewe hapa sasa hivi.
Bado unampenda?
I can't cheat on him. Simpendi, ndio maana mpaka sasa hivi nimeshamtoa akilini, ndio maana niko na wewe sasa hivi. I can't cheat on him.
Sasa kama umemtoa akilini, kwa nini unashindwa kuwa na msimamo juu ya kile unachokihitaji, juu ya kile unachokipenda?
You know it's not like that. Au labda ulikuwa unataka nifanyeje? Because I don't understand. Wewe uko na ushauri gani labda? Unaona sasa? Why you like that? Mbona umenyamaza? That's why I didn't want to talk about this in the first place. So to me, I don't want to talk about this anymore.
Okay. Kwa hiyo unakasirika kwa sababu nimekuuliza kitu cha ukweli, si ndio?
Nimesema sitaki kuongelea hii for today. We done.
No, kwa sababu nimekwambia huna msimamo. Yeah.
I don't want to talk about it. Why won't you hear me?
Okay, fine, fine. Wewe uko na mimi kwa ajili ya kujifurahisha, lakini future yako kwa huyu bwanako. Uko na mimi kwa ajili ya kujifurahisha tu. Fine, nimeelewa. Sawa. Nani?
What?
Sasa mbona unaondoka kama tumegombana?
Wewe unajua kabisa hiyo topic yako inanichanganya. Why do you have to bring it up every time? I can't talk about that. Inanipa wakati mgumu. I don't want to discuss it anymore.
Hasa pamoja na hayo, lakini si lazima tulizungumzie swala hilo.
Sawa, I understand, lakini I need time. Siwezi tu nikakurupuka and just decide. I need time to think about it.
Pamoja kwamba unahitaji muda, lakini lazima tukae chini tulizungumzie na ufumbuzi lazima tupate haraka sana. Sio wewe unaondoka vile bila kuaga, kama tumegombana kwa hasira tu unaondoka tu hivyo. Maana yake nini?
Mimi naona niende tu ndani nipumzishe akili yangu. I can't talk about this. I can't.
Okay, fine, na mimi narudi nyumbani nitakuwa napumzika.
Whatever.
Wow.
Mama!
Yani wow.
Shikamoo mama. Za hapa. Nimefurahi kukuona mamangu. Jibu basi hata salamu.
Yani wewe nao unakaa muda mrefu mno hadi unanifanya na kigumizi kwanza.
Najua mama.
Haya maraba.
Najua mama, lakini si unajua tena ubizi.
Ubizi hata kunipigia simu. Mimi nikupi Ah, wapi?
Mama, lakini si anajaribu kidogo kidogo.
Mara zote ni mimi ndio ninayekupigia simu.
Ah, mama.
Hivi wewe una hamu ya mimi mamako kweli?
Nakuwa namna wewe, lakini maisha ni kupambana, sasa nitafanyaje mama? Yaani nikitoka kazini ninakuwa hoi. Nikipata nafasi kama hivi ndo nakuja. Yaani sio unanilaumu tu sana hivyo mama.
Hapana, hapana.
Nyewe wenyewe mmenifundisha kwamba maisha ni kupambana. Nashangaa sasa hivi unanilaumu.
Najua maisha ni kupambana, lakini pia kuwajulia hali wazazi wako. Umeshindwa kuja hata simu.
Pole lakini samahani basi. Yaani nimekuja basi leo.
Ah, nimefurahi mwanangu, yani unishindi. Lakini hayo majibu unaonipa ya kuniambia uko busy. Unaniambia mimi tu au hata babako utamuelezea hivi?
Wacha lawama mama. At least uliza kilichonileta hapa, uliza kulikoni. Wewe unakimbilia lawama tu.
Unataka nikuulize kilichokuleta? Wewe hapa nyumbani saa yoyote na muda wote unakaribishwa. Nikuulize tena kimekuleta nini? Wakati mimi nalalamikia hilo hilo.
Umeniamulia leo mama. Yaani sijaingia ndani ushanishambulia.
Ah, sio hivyo mwenzangu, wala sikukawizi. Hebu wewe yani unataka kuwa kama mtoto kwenye mti wa mtufaa. Mkiwa wadogo mnacheza chini ya mti, lakini ukishakuwa mkubwa unaona utoto kucheza katika mti wa mtufaa. Unataka ukae nyumbani matunda ya kufuate huko uliko.
Oh, mama ushaanza na maneno yako. Yaani hata sijakaa vizuri tayari ushaanza kunipamp tu kunipamp. Ni subiri basi hata baadaye ndio uendelee. Kwa sasa hivi inatosha eh. Wewe unakimbilia lawama tu lawama tu.
Hapana, mimi sio kuuliza wewe kilichokuleta hapa, ni nyumbani na unatakiwa uwe unakuja, sio mpaka uwe na matatizo.
Ah.
Leo una matatizo haraka haraka umekuja. Sio vizuri jamani. Haya, twende nikakusikize hizo shida zako. Kulikoni?
Unajua kama mwanamke amekutambulisha ama kukufahamisha mwenye kwamba ana mchumba wake, hilo ni jambo la heri, kwa sababu kwanza namuona kama ni mtu mkweli, amekwambia kitu kwenye ukweli. Na lingine, wewe sasa ndio unaotakiwa wewe kukaa mbali naye, kwa sababu amekwambia kitu kwenye ukweli, inachotaka kwamba umheshimu. Sio, unanielewa ninachoongea?
Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Yaani wewe rafiki yangu ndio kunipa ushauri wa kilevi namna hiyo.
Sawa sawa, kama nakupa ushauri wa kilevi, wa kijinga, lakini ukweli nakwambia ni huu. Mimi Robi, wewe rafiki yangu nakujua, nakufahamu vizuri, na yeye yule binti anaweza kawa amejua kwamba unaweza kawa unamtumia tumia, alafu baadaye ukambwaga ama kumwacha moja kwa moja. Unaweza kufanya kwa sababu mimi nakujua vizuri. Mimi nakujua wewe.
Katika maisha huwa kuna wakati mwanaume anahitaji kutulia. Baada ya mihangaiko hapa na pale, basi huwa anahitaji kutulia kama mimi ambavyo sasa hivi nahitaji kutulia. Nahitaji mke, na hakika yule ndio chaguo langu sahihi.
Wewe umebadilika. Wewe umebadilika. Jamani. Labda inaweza ikawa kweli umebadilika, kwa sababu dunia inabadilika badilika, na wewe ukawa umebadilika. Inawezekana ukawa umebadilika. Mimi nashukuru kama umebadilika vizuri, na mimi napenda ubadilike. Sawa, nashukuru kama umebadilika.
Niamini mimi, Robi huyu sio Robi yule wa zamani. Jimmy, nimebadilika na ndio maana nahitaji mke. Kumkosa yule mwanamke mimi kwangu ni kama msiba, namhitaji sana.
Safi. Kama uko serious kweli katika hilo, mimi nakutakia kila la heri. Vizuri, vizuri. Nikupongeze. Twende tukapata angalau vinywaji viwili vitatu kidogo tuweze kusherehekea. Umebadilika baba. Hivyo ndio mwanamume anavyotakiwa. Uwe una change kila siku. Unabadilika badilika.
Basi mama ndo kama hivyo nilivyokueleza. Yaani hapa nilipo mwanao nimechanganyikiwa, sijui nifanyeje. Unajua kusema ukweli moyo wangu mimi uko kwa Robi. Lakini sasa nimeshapokea ahadi kutoka kwa Donald. What do I do? Yaani mpaka nimekuja hapo ujue imenifika hapa. Sijui nifanyeje.
Hapo sasa busara ndio inapotakiwa utumie. Usije ukafanya maamuzi ya kilevi ukaja ukajuta, ukakosa mwana na maji ya moto. Kwa hiyo wakati ndio huo kuchekecha ubongo wako.
Au unasema ni kweli mama? Kwa ushauri wako unaona nifanyeje? Maana mimi hata sijui.
Yaani ungeniambia tangu mwanzo, ningekwambia umsubiri Donald amalize mambo yake mfunge ndoa. Lakini Donald amekaa muda mrefu, mwaka mzima. Kwa hiyo sintasikitika maamuzi utakayoyaamua.
Yeah. Afadhali hata umeniambia hivi, umenipa moyo kidogo, maana mwenyewe nilikuwa nashindwa kabisa niamueje.
Lakini maneno yako kidogo yamenipa mwongozo. So now I know what to decide. Asante.
Nikwambie kitu, maisha hayana formula.
Ndiyo mama.
Unaweza ukapanga uishi hivi, ukajikuta unatokea kwingine kabisa ambako hukutarajia. Cha msingi, fanya tu maamuzi yaliyokuwa na busara, kwa sababu maisha ya ndoa si maisha ya kujaribu. Unatakiwa umchague mume umpendaye. Kwa hiyo fanya maamuzi ya busara.
Asante mama, basi mimi nitafanya kama ambavyo umenishauri. Nashukuru kwa ushauri wako, nashukuru kwa kuchukua muda wako kunishauri, maanake mimi kila nikija hapa nakujaga na matatizo.
Yaani wewe ututembelee, yakikufika tutakuzoea sisi.
Mpaka vinifike huko ndo nakuja.
Yaani ukija najua huyu kaja na matatizo yake.
Yeah.
Yaani tumemisi mapishi yako
Na kweli muda mrefu.
sana. Sijui leo utatupikia nini.
Ah, wewe sema unataka kula nini?
Mimi leo
Sema biriani, ndizi, chochote. Mimi niko hapa siku nzima.
najua ndizi hupendi.
Kweli kabisa.
Tupikie tu biriani.
Haya basi kaa mkao wa kula. Mimi namalizia hii chai hapa alafu ndio kutengenezea mambo.
Haya.
Bosi. Leo umewahi sana, kulikoni?
Ushaanza kwa maneno yako. Kwani kuna daftari la mahudhurio ya wateja hapa?
Eti jamani.
Wala hapa ofisini kwetu sisi huwa tuna swala moja huwa tunalifanya kwa wateja wetu. Mteja anaweza akawa ametoka nyumbani huko ana stress, ana mawazo. Yaani kuna mtu kamchanganya changanya. Kwa hiyo tunapofika hapa lazima tukutanie kidogo.
Sasa wewe unavyomwona wewe na mawazo. Eh? Au unavyomwangalia huyu ana mawazo? Huyu leo amekuja ana furaha. Ana furaha ndani ya moyo, kuna kitu hapo anacho ndani ya moyo wake.
Eba.
Leo amefanya maamuzi yaliyokuwa sahihi, ana maamuzi sahihi. Kwa hiyo ana kitu chake ambacho kipo ndani ya moyo wake. Ana furaha.
Unajua wakati fulani wewe lazima unamwangalia mteja yuko katika hali gani, eh? Ndio, sio kila wakati ni wakati wa jokes.
Samahani bosi wangu.
Leo utajiri wangu huyu hapa nakunywa kama kawaida yangu.
Bosi, kuna whisky, wine, vinywaji vingi vingi tu. Vinywaji gani?
Mimi niletee kinywaji changu kile kile.
Kama kawaida yako.
Kama kawaida. Baridi.
Bosi.
Nimekwambia kama kawaida yangu.
Haya. Robi, nilikuwa sijakuuliza kitu. Unataka kuniambia kwamba swala la engagement tayari umeshalimaliza kila kitu?
Ana amesafiri sasa hivi. Ila akirudi sitaki kukawiza mambo. Hapo hapo nataka nimalize.
Wacha we. Hiyo safi. Na hapo naona kweli sasa hivi uko serious katika hili. Lakini nataka kuwaziba watu kidomodomo.
Yeye mwenyewe amesafiri, ameenda kushauriana na mamake juu ya swala hili hili. Na akirudi mimi mwenyewe nitakukutanisha naye pamoja. Utakao kutaongea naye utamuona.
Swala la kunikutanisha na hao mimi. Mimi unajua swala la ushenga, mimi na ushenga na vitu viwili tofauti kabisa. Sijui unanielewa. Sababu unapokuwa mshenga kati ya bibi na bwana wakigombana tu nyumbani, kesi zote unaletewa wewe. Zote unaletewa wewe. Mimi kitu cha na mimi vitu hivi na masuala ya ushauri na vitu mbali mbali, vitu vile tofauti. Midamu wewe umekaa na mwenzio mmeelewana vizuri, basi nyenyosheni, kwa sababu milozi mingi siku zote inamuyumbisha mbwa. Unaishi kumbe uko huku, kumbe uko huku. Unaona? Ni vitu vili tofauti. Sasa nikuulize kitu kingine. Hivi ni nani sasa atakuwa best man wako katika tayari umeshamwandaa?
Sasa best man wangu ni nani mwingine zaidi yako?
Eh? Wewe tabia wewe.
Baba, kuna neno nimelisikia. Kumbe mkuu alikuwa bado hajaoa mpaka leo eh?
Unaona mambo yake huyo? Unajua huyu angekuwa mwanamke angekuwa mjamzito sasa hivi.
Kabisa, kabisa.
Kwa nini unapenda kuingilia mambo, kudandia dandia mambo?
Na unajua hawa wakija hapa wakitaka kuchekechwa, wanataka mtu ili mradi wewe unacheka cheka tunacheka cheka ili kusudi wao wapate visenti vya kwenda kula. Ndio maneno yao.
Unachomshauri sio sahihi. Unajua watu wengi wamekuwa wazito wa kuingia kwenye jambo hili kwa sababu ya kuhofia kitu kimoja tu,
Nini?
maneno ya watu. Maneno ya watu ni sumu. Ni sumu maneno ya watu.
Ni kweli unachoongea, ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Hata wewe kumbe unajua iko kitu eh? Unajua ni kweli anaongea point huko.
Kwa mara ya kwanza ndo nasikia naongea point. Yaani kumbe hata nyinyi wao ni mashauri wa maana eh.
Kumbe unadharau kazi yangu eh? Sisi wengine tuna watoto nyumbani. Yaani tunaporudi nyumbani na mke na watoto, mtoto lazima akupokee. Baba karudi kazini, baba karudi kazini.
Eh baba eh?
Ila nimeongea point eh?
Kidogo kidogo.
Eh? Katika maisha yake inaweza kuwa point ya kwanza hii.
Leo unaweza kumfananisha na mfanyakazi wa ofisini.
Donald, I didn't expect to find you here. Umefika saa ngapi?
Nimefika nusu saa iliyopita. Ulikuwa wapi?
Niko kwa mama. Mbona kunipigia simu kwa unakuja?
Sidhani kama nililazimika kupiga simu kwa kuwa najua nakuja kwa mchumba wangu kipenzi. Sikuwa na ulazima wa kufanya hivyo. Vipi, hujafurahia uwepo wangu hapa?
Hapana, sio hivyo.
Ana, what's going on? Mbona kama vile hujafurahia mimi kuwepo hapa? Vipi?
Hapana, sio hivyo.
Kitu gani kinachoendelea hapa? Ana, moja ikai mbili ikai. Mbona kama vile hujafurahi mimi kuwepo hapa? Nani akupigia simu?
Hata nikwambia huwezi ukamjua, so I don't see why I should tell you.
Unamaanisha nini?
Sikiliza nikwambie Donald, this is the truth. Unajua I'm human. I have feelings too. Huwezi ukaondoka for a whole year alafu ukategemea mimi nikae tu hapa peke yangu. I'm seeing someone else for now.
Eh? What?
I'm sorry kama nitakuwa nimekukwaza, but I just
Sijakuelewa, sikuelewa bado, sijakuelewa lakini nini? Hebu niambie nini?
mimi nimeshindwa. I'm sorry.
Okay, najua wewe ni mwanadamu na mwanadamu wote anatenda makosa na kosa haliwezi likawa kosa kama ukutenda kosa makusudi. Okay, now tell me. Bado nina nafasi moyoni mwako la? Nataka nijue, niambie.
Siwezi kukujibu. I mean, what can I say? I just can't answer you right now.
I don't believe. No. Anaruhusia, hii sio wewe. Sijakuelewa. Unajibu kivipi? Naomba unijibu, niambie kama unanihitaji bado au unitaki tena, nijue. Okay, hata hivyo.
Andũ arĩa me mũhaĩ mekanyama tondũ ona mangĩcikacikwo mekanyama mũndũ ateaga gwake na mũcene agathiĩ gũte kwene na mũcene. Mũndũ angĩthũkia gwaku na mũcene muoe na pepa mbagio mũikie kĩoro kana mũikie siwĩnji-inĩ ũtigie kanua.
Ngai wa Gĩkũyũ nĩ rĩtheru na ma ona nĩ rĩamũre. Nĩerire Gĩkũyũ ige rĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona.